Tumeona umewahi kuwasili kabla ya tukio.
Yes.
Nini hasa?
Kwanza kabisa tunataka kufika hapa kuandaa mazingira. Mahali popote lazima kwanza wenyeji wakupokee, lazima ardhi itambue uko mahali hapa. Lakini pia tunataka kutembelea vyuo mbalimbali kuwapa habari hizi njema za ibada ya tarehe 19.
Okay. Tumeona ratiba ya ibada ya siku ya Ijumaa ni kama imeanza mapema sana saa 8, na ukiangalia ni muda ambao watu wengi bado wapo kwenye majukumu yao.
Ndiyo.
Hili mlilionaje au plani yenu ikoje?
Plani yetu ni nzuri tu, tumesema tuanze mapema kwa sababu waimbaji ni wengi na tunaamini tutakuwa na muda mzuri wa kutosha. Kwa hiyo kwa wale ambao wataweza kuwahi, tutakuwa pamoja nao mpaka asubuhi ikiwezekana. So bado hata ambaye atakuwa yuko busy atatukuta tu on time.
Sawa. Kwa nini imekuwa Mwanza kuja na hii ibada?
Okay, prophetic call ni huduma ambayo Mungu huwa anatupa maelekezo rasmi kwa eneo husika. So mara ya kwanza kabisa hii ni ya tatu, it's season 3. Ya kwanza tulifanya Arusha, tukaenda Mbeya, and this time Mungu ndo alitaka tuje hapa. Kwa hiyo hii ni maelekezo kutoka kwa Mungu. Prophetic call inamaanisha rhema word, yani neno la sasa. So Mungu huwa anapotoa maelekezo ya kwenda sehemu fulani, anataka kuachilia neno la sasa katika hilo eneo. So sio sisi tunao decide kwenda eneo fulani, lakini Mungu ndo anatupa maelekezo hayo.
Kwa hiyo officially hii ni huduma sasa.
Yes. Inaendelea kujengwa katika mwelekeo huo.
Okay. Labda tuitegemee ni huduma ya kuwa na ibada za namna hii, baada ya muda fulani tumuone Bella ni pastor akiwa chini ya hii huduma sasa rasmi akianza kuchunga kanisa.
Hapana. Kila kitu ambacho tunakifanya, like I said, hii ni prophetic ministry. So itaenda kwenye mfumo wa prophetic. Kwa hiyo inawezekana nikaja kuwa prophet, lakini ndio Mungu ananiandaa kuelekea huko. So mambo yajayo anajua Mungu zaidi.
Okay.
Tunasikiliza na kutaka kutambua kile ambacho anakifanya maishani mwetu na kufuata kile ambacho anataka tukifanye. So siwezi kusema nataka kuwa fulani. Of course Mungu ameshasema natakiwa kuwa nani na kwa nini. So naamini wakati sahihi ukifika wa kuiweka officially, nadhani itaeleweka tu wakati huo.
Lakini wewe katika makuzi yako mpaka hapa leo ulipo, unajiona una hizo chembe chembe za unabii?
Yaani kama hazipo nisingefika hapa Mwanza. Ina maana kama Mungu ananiambia kwa habari ya Mwanza na mikoa mingine na jumbe nyingine mbalimbali, ina maana sio chembe chembe, kipo hicho kitu kabisa. Lakini kwa maana ya kuwekwa rasmi bado muda wake. So Mungu ndo ananiandaa kuelekea huko.
Okay, sawa.
Umeenda mikoa tofauti tofauti, umesema Mbeya, Arusha.
Yes.
Mwanza wategemee nini cha tofauti zaidi?
Aya, jamani, Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwa Mungu. Ukifuatilia ile story ya yule mwanamke aliyetokwa na damu, sio kwamba watu wengine walikuwa wamshiki Yesu. Wengi walikuwa wanamshika Yesu. So ibada hizi zinategemea na maandalio yako ya moyo. Yani how expectant you are. Unatamani usikie nini, unatamani kukutana na kitu gani? Kwa sababu trust me, Mungu anapotuita sehemu kuna jambo anataka aliseme, kuna jambo anataka aliachilie, kuna majibu anataka alete. So it depends na njaa yako wewe moyoni mwako na yale matamanio yako. So natamani kila mtu ategemee kwamba God is here. Mungu yuko na anaenda kufanya, lakini ili uweze kupokea na uwe partaker of this move, natamani sana kila mtu awe na matarajio hayo ya kupokea.
Okay.
Yes.
Kwa mtu ambaye yuko mbali, una nini cha kumwambia kuelekea siku ya event hii?
Tutakuwa tuna stream live kwa watu wote. So normally tunafanya hivyo. So tutakuwa tunapatikana live kupitia kwenye YouTube channel yangu ya Bella Kombo. Tutakuwa tunatazamwa kila mahali. Kwa wale wa mikoa mingine nje ya nchi ya Tanzania na kila mahali, unaweza kututazama na kufuatilia ibada hii na ukahudumiwa kokote uliko.
Tumeshuhudia huduma mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya watu wa Mungu, wawe ni waimbaji na kadhalika.
Yes.
Kuna watu ambao wamekuwa wakijaji kuhusiana na appearance ya mtu, either wearing style na nini. Kuna relate wearing style na kile ambacho mtu anakideliver kwa audience.
Well, hiyo ni somo refu sana, ni pana, hatutalimaliza. Lakini honestly speaking, yes. Ukienda kwa Yunani, nenda Kiyunani, I think it's an issue of a culture. Kila nchi ina culture yake. Mimi naweza nikavaa, mwanaume mwingine anaweza akavaa hereni huko kwa asishangaa, lakini huku inakuwa ni tatizo. Na kule kwao sio kitu cha kujali. So naamini ni jambo la culture. So na mimi nimeanza kukua nikielewa hivyo. Mwanzoni nilikuwa naona wao mnaniingilia mavazi, lakini as you grow into understanding, unakuwa na unakomaa kiroho, unaanza kuelewa okay, kumbe hivi vitu vinaenda hivi. So Saizi kama umenifuatilia mtu wa Mungu, nimekuwa nimebadilisha sana, ni mabwanga navaa sasa. Mwanzo nilikuwa najiachia sana, lakini nimegundua kwani uwe kikwazo kama huyo ali nguruwe, kwani ule nguruwe? So it depends na mahali. Unaweza ukaniona nimeenda nchi za nchi nimevaa kawaida suruali. Na nikiwa hapa nikavaa vile ambavyo watu ingependa kuwavutia na kuwapendeza. So naamini hiyo issue ni issue ya culture, lakini pia ni issue ya Roho Mtakatifu ambapo atakuongoza ndani ya moyo wako ukiwa na amani. Basi sidhani kama mavazi haihusiani sana na kitu Mungu anachokisema kwenye maisha ya mtu, lakini pia ina distract. Kama mtu akiangalia anakwazika na tattoo, ni ngumu hiyo kitu kuhudumiwa. Lakini sasa kitu kama tattoo, jamani, siwezi kuchinja shingo yangu ili niwafurahishe watu. This is the past. Hata Yesu alibaki na alama kwenye mikono. This is to say kwamba Mungu yupo na anaweza kubadilisha watu. Yeah.
Okay. Kwa
Hapo kwenye tu zinafutwa hizo tu.
Sasa kufuta it's not a joke, my brother. Nimefuatilia kufuta, kwa mfano kufuta tattoo mpaka uende kidogo nje ya nchi, kwa sababu huwezi kuamini watu wa hapa. It's a process. Na huwezi ukafuta tu. Yani kwanza maumivu is expensive, is a process. Why doing all that?
Okay.
Wakati kuna watu wakimwangalia Bella wanajua okay, kama Bella ameokoka na alikuwa amechora tattoo, basi hata mimi kwangu mimi hizi, hata Mungu nilipomuuliza akaniambia ziache kwa sababu it's a testimony. To me imebaki kuwa kama ushuhuda.
Okay.
Yes. Lakini pia kingine ninachotaka kusema ni kwamba anayefuta dhambi ni Yesu, ni damu ya Yesu. Ndio maana wewe leo ukianguka ukazini, hamna mtu amekuona, si ndio?
Okay.
Ukienda ukiomba toba, hiyo dhambi inafutwa. Je, ni kweli imefutwa kwa namna ya kimwili? Imefutwa kwa namna ya nini?
Ya kiroho.
Yes. Sasa kuna vitu mtu labda alikosea akapata mtoto, tumchinje yule mtoto sasa kwa sababu huyu mtu alikosea.
Kwa sababu umetubu.
You know what I mean? So wanatakiwa watu waelewe kwamba Mungu yupo na anatenda kazi.
Okay. Sawa. Tumekuona mara nyingi umekuwa na kombo fulani hivi na kina na baadhi ya watumishi wenzio.
Naam.
Tumekuwa ukiona uko karibu na kina Mtishibi, kina Zoravo.
Yes.
Tumeangalia kwenye hii orodha ya ambao utahudumu nao hapa Mwanza.
Naam.
Hatujawaona ama ratiba imekaje?
Hapana, tumekuwa tukihudumu nao mara nyingi kama unavyosema, lakini tu imetokea kwamba ratiba zimekuwa ni nyingi. Si unajua watu sio kila siku watakuwa wanapatikana. Lakini watumishi wa Mungu ambao tumefanya nao kazi nadhani almost kwenye prophetic call zote, lakini pia wengine watakuwepo. Kina John Kavishe, Pastor John, kina Henrik Mruma, wote kuwa nao. So sio kila mahali tutaenda na hao hao, tunatamani kubadilisha watu kulingana na eneo ambalo Mungu ametuita.
Okay.
Yeah.
Imekuwa si rahisi sana kwa Goodluck Gozbert kwa pia kwenye matamasha ya watu tofauti tofauti.
I know.
Kwako imekuwaje na hatujamwona siku nyingi kwenye majukwaa? Kwako ilikuwaje mpaka akubali kuja kwenye event yako hii?
Yes. Yes. Yeah, Goodluck is a brother. Kwanza ninaheshimu sana hata uwepo wake. He's a brother kihuduma, he's the brother ki age, he's the brother. Na so kwanza ni heshima kwanza. Nashukuru hata kwamba aliitika na haikuwa rahisi, lakini kwa sababu I think wote tuko chini ya mwamvuli wa baba wa kiroho mmoja, so imekuwa rahisi kumpata. Yeah, naweza kusema ni kupitia mkono wa mzee wetu wa kiroho Evangelist Daniel ndio ilisababisha tukaweza kuconnect kwa urahisi zaidi.
Okay. Sawa. Tukiwa tunamaliza, hebu tupe orodha sasa ya matukio yako kuelekea matukio madogo madogo ambayo yatakuwa yanaelekea kwenye siku ya tukio, kwa maana Ijumaa.
Okay.
Maana tumeona una ratiba za kuelekea Bugando kwenye vyuo. Tupe ratiba hiyo exclusive.
Ratiba ni hiyo ya mavyuoni, Bugando kama ulivyosema, nadhani watumishi wa Mungu wenyeji hapa wana maelekezo zaidi ya wapi kwengine, lakini pia ningetamani kutembelea few churches kama watakuwepo na wanapatikana. Mimi hupenda sana nikiingia eneo la watu ni wapate wazee wahusika wa mji, hata waachilie baraka kina Pastor Shikunzi, Pastor nani huyu wa hapa, Pastor Jerry. Nahitaji hizo baraka tunapoelekea. So nimekuja kuconnect nao, nimekuja kuomba baraka zao, lakini nimekuja pia kutembelea mavioni. So hivyo vitu vyote tutakuwa tunavishare kwenye social media yangu, naamini na nyinyi mnaweza mkatusaidia kushare pia, kutangaza habari hizi.